Hivi Dizo, niambie vizuri, hiyo laana ilikuwaje kuwaje kwani? Kapawa kalogwa huko au kapewa laana na wazazi wake, aliwakosea au walifanya nini mpaka wakaamua kumpa laana?
Yaani yule ana nuksi, ana laana za ukoo, umeelewa? Yaani alipo pale kalaaniwa, kila anapoenda unamkataa. Sijui umeelewa vizuri? Yaani ana laana chungu mzima.
Hebu kwanza Dizo, subiria. Mimi nataka nijue kitu kimoja. Yaani alifanyaje? Mnachotaka mimi kujua mpaka akafikia hatua ile, yaani kila anapoenda wanamkataa, kila anapoenda wanamkataa. Sija na mimi siku nikalifanya kosa hilo hilo, familia yangu ikanikana au nikapata laana kama alipata yule, yaani ilikuwaje kuwaje? Yaani nataka ndio nijue mtaa.
Si ndio hivyo kapewa laana na wazazi. Yaani yule ana nuksi, ana laana za ukoo, umeelewa? Yaani alipo pale kalaaniwa, kila anapoenda unamkataa. Sijui umeelewa vizuri? Yaani ana laana chungu mzima. Sijui umeelewa?
Yaani Dizo unanichanganya, hutaki kuniambia ukweli.
Eh.
Yaani unanificha ficha, unanificha ficha, unaniingiza kwenye mabano. Laana hiyo mtu unapewa tu bila kufanya tukio lolote.
Wewe ndio hivyo. Wewe usitaki kujua yule kimemkuta nini. Kikubwa ndio kama hivyo nilivyokuambia, sijui umeelewa? Kilala unamuomba Mungu, kiamka unamuomba Mungu, iko hivyo yani.
Ila Dizo unanificha ficha, unanidanganya kabisa yani. Wewe ungeniambia kiundani kabisa alifanya hivi, alifanya vile, unanichanganya mwenzio hapa. Sema unataka kuniambia basi sawa. Mtaa huko kwa naombea nitapata tu. Kama sijapata kwako nitapata kwa mtu mwingine. Yaani umbea kama salamu, kama hujanisalimia wewe nitasalimiwa na mtu mwingine.
Ah, sawa, lakini mimi ndo nimekuambia hivyo.
Haya.
Let's go. Unakaa unaombea tu. Mbea wa nini? Utakusaidia nini? Mimi nishakwambia yule mtu kashalaaniwa. Unataka kujua nini kimemkuta, sijui nini kimefanyaje.
James, James, habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Namshukuru Mungu, naendeleaje?
Ah, hivyo hivyo kama unavyoona, namshukuru Mungu, Mungu anasaidia mdogo mdogo.
Kaka James, changamoto zote unazozipata wewe mimi nazifahamu, yaani matatizo yote ambayo unapitia mimi nayafahamu, lakini mimi nikuombe kitu kimoja tu kakaangu. Nilikuwa naomba uendelee kumuomba Mungu, uwe na subra, uwe na uvumilivu. Lakini pia kuhusu swala la mke, wewe muombe Mungu tu, mke mwema anatoka kwa Mungu, na utapata mke ambaye wa kufanana naye, wa kuendana naye. Na pia kuhusu hayo matatizo, ni kitu cha kawaida katika maisha ya binadamu. Binadamu ndo aliumbiwa matatizo, hakuna binadamu ambaye hapitii changamoto, ni uongo. Mimi nilikuwa naomba tu nikushauri usikate tamaa, umuombe Mungu, ikiwezekana funga, omba, sali sana, Mungu atakusaidia, kwa sababu kwake hakuna linaloshindikana.
Kifupi, nipende kukushukuru sana kwa kuweza kunionea huruma na kuweza kulifikiria na kuliona hilo katika maisha yangu. Lakini nikwambie kitu kimoja dadangu, kwamba sidhani kama naweza nikafanikiwa kupata mke na kuyafanya maisha yangu yawe na furaha siku zote za maisha yangu. Sidhani kama naweza nikafanikiwa hilo. Ah, umenifariji, ubarikiwe sana.
Amina.
Niseme tu nikutakie mchana mwema.
Lakini pia nyumbani kwangu nilikuwa nimeandaa chakula kidogo, nilikuwa naomba tu ndo ukapate riziki.
Ah,
Twende.
nadhani kwa itakuwa kwa mara nyingine tena nikipata nafasi naweza nikafika nikakutembelea.
Hamna bwana, usiwe hivyo. Wewe unataka hata kwenda kwangu kutia baraka kidogo. Nimeandaa chakula tu ndo kale. Niko peke yangu. Tu ndo kale. Sasa kidogo, wewe usijali wala usiogope. Twende bwana ukale afu utaondoka. Wewe twende bwana. Usiwaze wala nini, usijali. Twende.
Sawa.
Yako. Unajiandaa kutoka?
Ya, ndo natoka.
Vipi lakini umeamkaje?
Nzuri.
Mm. Ah, sawa, nimepata mzigo wangu.
Mzigo gani?
Sio hela jamani, mpenzi wangu au?
Sikiliza. Mimi sio mzazi wako wala sio baba yako wala mama yako. Kwa hiyo basi hakuna mzigo wote unaokuhusu wewe hapa. Nadhani unanielewa.
Sasa hapo wazazi wangu wameingiaje?
Kwa sababu hao ni wazazi wako waliokuzaa wewe. Kwa hiyo huduma zote za kimsingi tawaambia wazazi, sio mimi, sababu wewe hapa nyumbani haulali, haunifanyii chochote kama boyfriend wako, na najua nimekufuatilia, najua information yako yote, wewe una mahusiano. Kwa hiyo kama una mahusiano, sitaki kuja hapa nyumbani kwangu, nitakuharibu na yani utanipelekea tufikishane katika vyombo vya serikali. Sihitaji hiko kitu.
Hem, subiri kwanza. Huyu alikwambia mimi na mahusiano ni nani?
Sihitaji chochote. Nitakupiga makofi, nitakufanya kitu kibaya, mwisho wa siku tukaanza kusumbuana kwenye vyombo vya serikali.
Wewe huyu ndo mkwe wangu ulioniambia au? We vipi wewe? Hebu mwanangu jiangalie kwanza jinsi ulivyo eh? Una rangi ya mtume mwanangu, mashallah. Unaenda kuletea mtu kama huyu eh? Usikapuku kabisa huyu, hakuna cha mama.
Mama,
Yaani mwanangu, nijua unaletea mtu mwenye hadhi, na kunichukulia kapuku mtu maskini kama huyu.
mama.
Mimi mwanangu nilijua unanitafutia mtu mwenye hadhi yake, na mimi mama yako nitembelee gari eh? Unaenda kuletea mtu kama huyu kweli jamani? Yaani wewe jiandae na kupeleka kwa mama yako mkubwa, labda huko mjini utapata mko mwenye hadhi, sio kama huyu. Na alafu we baba, koma tena, koma, nisije nikakuona tena na binti yangu. Tumeelewana? Tena baba, koma, unijue vizuri wewe, iwe mwanzo na mwisho. Nikikuona tena na binti yangu najua vizuri wewe. Twende jiandae kupeleka kwa mama yako mkubwa.
Gome.
Yeah, vipi?
Safi mzima.
Safi mambo?
Safi.
Naam.
Mwanaume una bahati wewe, sijapata kuona. Kaka mwenye bahati zako mjini. Mwanamke wako ni wife material kweli kweli. Mtoto ana jicho, mtoto ana rangi ya mtume, mtoto kajaliwa nyuma nini, sura mashallah. Yaani una bahati sana mwanaume wewe. Ila najua mtashindwana kwa sababu ule mwanamke ana laana ya wazazi wake, ana laana ya familia, wamemkataa mpaka marafiki. Najua tu mtashindwana.
Wewe ulimfahamu vipi yule?
Mie unaniuliza mimi kumfahamu yule? Baba mkali huyo kanielekeza, ndo anamfahamu vizuri. Akanipa na historia yake.
Okay. Poa, mimi naelekea kazini.
Aya, poa.
Haya, asante. Haya, safari njema.
Oya mwanangu huyu.
Oe.
Jana niko zangu geto. Tulia. Sina hilo wala lile. Sielewi wala hilo lile. Anga ngongongo. Ambia huyu nani tena ananiibia steam? Hodi. Sielewi huyu nani tena huyu? Kapiga mpaka ya tatu. Ambia karibu. Oya kuingia ndani. Oya mzee. Imekuja pisi, yani nakwambia pisi imenyoka. Unajua kunyoka? Pisi imenyoka hivi mpaka mwe ukisema unasema yeye kweli hii pisi. Sawa. Ile pisi fulani hivi imekuja.
Ehe.
Yaani mtoto fulani hivi ambaye hata mwenyewe ukimwangalia hivyo huwezi ukapepesa macho mara mbili mara tatu. Mtoto amenyoka umbo fulani hivi mpaka mimi nikasema hivi vitu vyangu hivi. Hivi ndo vitu vyangu hivi. Bwana hichi kitu mwanangu usije nani. Alafu unajua mpaka najiuliza sana, shangaa sana. Wazee wa zamani hivyo walikuwa wanaishi vipi kukaa na mwanamke mmoja? Unajua wazee wa zamani walikuwa mabwege. Yaani mabwege sana.
Yaani sio kama walikuwa mabwege. Wale wazee wa zamani kwanza walikuwa wanaishi na mwanamke mmoja kwa ajili ya kutengeneza future ya maisha.
Ah, future wapi bwana?
Sijui umenielewa? Ndio nakuelekeza hivyo ili baadaye wakishapata watoto wale watoto wasije wakahangaika.
Unajua? Hapana, mimi siwezi kukaa kwenye future mimi. Yaani napenda vitoto fulani hivi darasa la saba. Hawajajua kuoga bado.
Mimi ushauri wangu tulia tu na mwanamke mmoja. Tafuta mwanamke ambaye atakufaa, ambaye mwenyewe unaona kwamba huyu hapa atanifaa kwenye maisha yangu, sawa? Muoe, kaa naye ndani. Hayo mambo ya kuzunguka kuzunguka, leo mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, kesho kutwa mwanamke huyu, utafeli. Licha hivyo wenyewe baadaye watoto wako wenyewe watakukataa kwanza. Umeelewa? Watakukataa kwa sababu huduma wenyewe utakuwa utoe. Wewe kazi yako ni kuzalisha tu, kuwatelekeza. Leo mwana yule na unazalisha huko, kesho unazalisha huko, watoto watakukataa. Na wakati huu mwili wako utakuwa kwanza ushachoka, umechoka na maradhi, umechoka na magonjwa. Umeelewa?
Sasa nisikilize. Hayo maradhi, hayo magonjwa, sijui manini, sijui kutelekezwa, sijui kwamba umeniacha. Hiyo ni mipango ya Mungu. Mimi hapa ninachokifanya kwanza nakula maisha, naponda maisha na vitoto vyangu vile mademu mademu vile. Achana na hawa darasa la saba hawajajua kuoga hao. Form 1, form 2. Akiwa na ka mzigo fulani hivi, akiwa na kashipu fulani hivi, hata kama sio mnene lakini ana kashipu fulani hivi kazuri kazuri. Hizo ndo nyendo zangu hizo, na hizo ndo pigo zangu, hizo ndo kodi zangu mzee. Sawa. Mimi kazi yangu mimi ni kubadilisha, nalala na huyu, kesho nakuwa na huyu, kesho nipo na huyu, kesho nipo na huyu. Siwezi kukaa na mwanamke mmoja wewe. Unasikia? Kuhusu eti kutengwa, sijui maradhi, sijui na nini, hiyo ni mipango ya Mungu. Kwanza Mungu alisema nendeni mkazaliane. Na mimi nimekuja hapa na tunazaliana na ndio na hivyo nazalisha saa hizi hivi wanawake. Watoto hivi. Nao nataka wakisha hivyo nilivyowazaa, nao wanatakiwa wakija wapone dunia, wapone maisha kama ninavyopona mimi baba yao. Sawa?
Haya, sawa. Ila mtoto akililia wembe, mwachie achezewe. Ukimkata atajua mwenyewe.
Sawa. Mimi ninachojua nimeletwa hapa duniani kujaza dunia, na Mungu akasema nendeni mkajaze dunia. Kama nakuijaza naijaza.
Sawa, kujaza dunia kwa halali, sio unajaza hivyo kwa unavyofanya wewe. Leo mwanamke, kesho mwanamke, oa mwanamke, tulia na mwanamke mmoja. Oa fresh, unajaza dunia. Kwani mwanamke mmoja hawezi kujaza dunia?
Ah, wewe mwanamke mmoja.
Eh.
Mimi yani nimezoea kulala nabadilisha huyu huyu huyu. Leo unaniambia kwa nini mwanamke mmoja?
Nimekwambia
Vipi? Tunafanyaje sasa? Muda umeondoka huu.
Nimeenda baba sijamkuta.
Warda. Sasa tunafanyaje?
Nivumilie, nitakupa kesho.
Hapana Warda. Kama nilivyokuambia, tayari mimi hicho kitu nilikuwa nakihitaji ili niweze kupeleka sehemu ambapo nastahili kuhusika. Sasa hebu angalia muda saizi unaondoka na mimi sina muda wa kupoteza Warda.
Sawa, naelewa, lakini si nimekwambia baba sijamkuta. Mimi nivumilie tu, mimi kesho nitakupa au nitakuposia leo jioni nikupe.
Unakumbuka makubaliano yangu mimi na wewe?
Nakumbuka.
Sasa kama unakumbuka makubaliano yetu, kwa nini uishi kwenye mikakati? Hivi Warda, ni kitu gani mimi ambacho nafaidi kwako zaidi ya hiyo pesa ambayo unanipa? Kwa nini usifanye mambo kwa wakati Warda?
Lakini nimekwambia nivumilie, si kesho nitakupa. Kwani hapo shida iko wapi jamani? Basi nitafute mtu mwazime.
Swala la uvumilivu hilo hapo kwa sasa hivi mimi sina. Kwa sababu wewe umekosa, basi anyway acha mimi nianze kumtafuta mtu ambaye anaweza akakidhi haja kwa sasa hivi ili niweze kufix huko ninakoelekea. Mimi katika kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu ni kuaibika. Option pekee ambayo iliyopo kwako sasa hivi ni wewe kutoka hapa na kurudi kwa baba yako. Yule nini?
Lakini yani kitendo tu cha kunivumilia tu leo, nimekwambia nivumilia. Mimi kesho nakuposea nakupa, kwani
Huo uvumilivu ndio hakuna. Vigezo na masharti vya wewe kuweza kuishi kwenye hii nyumba ni lazima kuwe kuna mazingira, na mazingira yenyewe ni hiyo kuswa. Mzazi anamkataa mtoto wake? Hivi zinaingia kweli wewe? Eh? Sawa, mimi nikuelewe, wale kule mimi wananielewa.
basi nitafute mtu mwazime.
Usisumbuane bwana wewe.
Sasa mimi sasa hivi mimi naenda wapi jamani? Si nimekwambia
Si unaenda kwa baba yako, si una baba wewe?
nivumilie basi, kesho nakupa, lakini kwa nini sasa umuelewa?
Ah, shika bwana wewe. Ah, wewe, chukua. Hebu ondoka.
Hamna bosi, nifanyie hivyo kisai jamani.
Ah, kwenda. Kwenda.
Sasa mimi naenda wapi?
Mbavu. Tuendelee kuishi na nini? Kesho yatatokea tena kama haya yaliyotokea leo. Sasa kwa nini uendelee kupoteza muda? Unashindwa kujipa muda wa kukaa chini na kuchambua vizuri moyo wako. Pengine kuna kitu ambacho utachokiona, taswira itakayokujia, hiyo ni sahihi kwako. Unatakiwa ukumbatie zaidi, kwa sababu ndio itakayokupa furaha milele kwenye maisha yako, na sio mimi Masai. Mimi mwenyewe nahangaikia mapenzi kama unavyohangaikia. Mimi mwenyewe kuna mtu nampenda kama unavyonipenda. Nategemea nini kitaendelea? Siwezi.
Pumbavu mkubwa wewe. Wewe mtoto unanitafuta nini wewe? Eh? Ukiambiwa kazi hapa hutaki kufanya, kuchota maji uchoti, vyombo uoshi, kufua ufue, unachojua wewe kuzurura tu kunitafutia wanaume waliokosa pesa. Mwangalie sura lake ilivyokuwa baya kama baba yake mzazi. Pumbavu wewe. Sasa nachokwambia, utaenda kwa mamako mkubwa. Kulala 12, kuamka 12. Mwangalie sura yake ilivyokuwa bovu kama nimweshe mkofi mimi saa hizi.
Si. Habari za hizi?
Safi kiari.
Ah, salama kidogo hivyo hivyo. Najisikia vibaya sana hizi. Na sehemu zangu za siri. Naona kama sehemu za siri huku natoka uchafu.
Nitakuachia.
Ndio.
Unatoka.
Yeah.
Wa aina gani?
Yaani usaha hivi mzito mzito, alafu mzito alafu nikikojoa kinauma.
Kama siasa. Mwepesi mzito. Shatembea mara mwisho tembea na wanawake unamjua?
Ndio.
Kwa juzi tu hapo nimekutana naye, nimekutana na
Ni mtu wako siku zote au mmekutana tu?
hamna, sio mtu wangu wa siku zote, nabadilisha badilisha nilikuwa ananipa.
Mmekutana tu kijiji. Mbona tabia ya kubadilishana watu?
Sio kama ni tabia lakini ndio.
Kwa jinsi unavyoelezea hivyo, inaelekea kama una ugonjwa wa zinaa ambao ni gono.
Ndio. Gono. Matibabu yake?
Kuna antibiotics, kuna dawa nyingi.
Ndio.
Kuna Amoxicillin, kuna doxycycline, kuna Azuma, lakini Azuma ni nzuri.
Ndio. Azuma ni nzuri. Ni shilingi ngapi hapo? Ndio basi.
Lakini nakushauri kwa sababu ni nzuri ukaja na mwenzio.
Ndio.
Kama unamjua alikuwa mara mwisho kukutana naye, ungekuja mkaanza matibabu. 5,000.
5,000. Hapo 5,000. Naomba 5,000.
Unakunywa hivi hapa leo, hii kesho, hapa kesho kutwa kwa siku 3.
Siku tatu eh? Okay, sawa, hamna shida.
Hivi siku ya tatu hapo umeshamaliza.
Siku tatu.
Ila tu nakushauri kwa sababu hii ni magonjwa ya zinaa.
Ndio.
Huyo mtu wako ungeweza naye matibabu.
Ndio.
Na hata hivyo unatulie kubadilisha wanawake.
Ndio.
Mara moja utapata gono, saa nyingine unaweza kupata HIV.
Sawa.
Haina maana.
Sawa.
Kasai. Kasai.
Wewe bado upo tu.
Tatizo ni moyo Kasai. Moyo wangu umeshindwa kukubaliana nayo yote hayo. Kasai, mimi ni mwanamke na pia nina moyo. Hebu jaribu basi kukumbuka yale yote ya nyuma niliyokufanyia. Nimekufanyia mangapi? Kasoro leo tu, yani leo sijakupatia unachokitaka ndio unaamua kunifukuza nyumbani kwako. Hebu basi jaribu kunipa moyo wako japo kidogo. Kasai, bado nakupenda. Sio kama nashindwa kuondoka au sina pa kwenda, lakini moyo wangu bado unanisukuma. Kila nikijaribu kuondoka nashindwa. Natamani tuwe pamoja, natamani tuzae watoto, tuwe familia moja, ikiwezekana tukufa kuzikana. Hebu jaribu basi kunipatia japo moyo wako kidogo, uone jinsi gani nitakapokujali, kukuheshimu, kukupenda na kukukea pia. Ili na leo naomba lipotezee. Mimi kama hiyo pesa, mimi kesho nitakutafutia.
Walda, katika dhambi ambayo siwezi kuendelea kuifanya ni dhambi ya kupotezea muda wako. Naelewa fika maumivu ambayo unayapitia, na hata maumivu ambayo wewe unayapitia nami nayapitia pia. Unavyoniona mimi sina furaha kabisa, kwa sababu furaha yangu ipo ndani ya miliki ya mtu mwingine, na hakuna namna yoyote ya kuweza kuipata hiyo furaha yangu zaidi ya kumwombea dua mtu ambaye ananivutia zaidi aendelee kuwepo duniani, kwani uwepo wake ni furaha kwangu. Walda, kwangu hakuna upendo wowote kwako, sina hisia zozote juu yako. Kuendelea kuishi na wewe ni sawa kupotezea muda tu. Na hata kama leo nikiamua kwamba okay, anyway nikukaribishe ndani tuendelee kuishi na nini, kesho atatokea tena kama haya yaliyotokea leo. Sasa kwa nini uendelee kupoteza muda? Unashindwa kujipa muda wa kukaa chini na kuchambua vizuri moyo wako, Pengine kuna kitu ambacho utachokiona, taswira itakayokujia, hiyo ni sahihi kwako. Unatakiwa ukumbatie zaidi, kwa sababu ndio itakayokupa furaha milele kwenye maisha yako, na sio mimi Kasai. Mimi mwenyewe nahangaikia mapenzi kama unavyohangaikia. Mimi mwenyewe kuna mtu nampenda kama wewe unavyompenda. Unategemea nini kitaendelea? Siwezi Warda.
Naomba, nimekwambia jaribu tu kunipatia japo moyo wako kidogo Kasai. Naamini nitakuwa mwanamke bora sana kwako.
Warda, unapoteza muda. Uhalisia ni huu. Na kuonea huruma na kuhurumia sana, na mimi mwenyewe naumia kuona mateso ambayo unayapitia, ila sina njia ya kusaidia.
Kasai, nakuomba, nakuomba. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Naomba unionee huruma mwenzio.
Kwa nini uelewi Warda?
Sasa inakuomba.
Kwa hiyo unaona mimi nafaidi sana kuwepo hapa, si ndio?
Siwezi kuvumilia, bado nakuhitaji.
Okay, anyway, wewe unaona mimi nafaidi sana kuendelea kukaa hapa, si ndio? Kaa wewe.
Yaani katika haya maisha sija kupata mwanamke mzuri kama wewe.
Kweli?
Sure, yaani mwanamke ambaye umeweza kutuliza moyo wangu.
Umeanza uongo wako. Hizo unanitania. Kweli?
Sio muongo, umeelewa? Mimi nakwambia kitu true. Yaani kitu ambacho kimenifanya niongeze upendo kwako. Unakumbuka ile juzi? Nilikwambia mimi sielewi hapa na kipengele changu kama cha 100,000 hivi. Palistendia. Kama hivi nazidi kushine napendeza yote wewe hapo. Kwa unafanya nazidi kukupenda zaidi yani.
Usijali. Kwangu mimi usiwaze. Yaani ukivaa wewe, nikikupa mimi kitu changu wewe, yaani mimi nafurahi. Yaani ukifurahia mimi ndo nafurahi. Kwa hiyo hata usijali mpenzi wangu.
Sawa. Yeah, sawa.
Haya mwanzo jana si nimekutana na Gome nilipokuwa naenda gengeni.
Gome.
Gome wakati na gengeni nikamwambia yule ananiambia yale. Nilipokutana naye nikamwambia yote ulioniambia. Nikamwambia kuhusu yule mwanamke kwamba ana nuksi, ana mikosi, ana laana, akakataliwa na familia yake.
Wewe. Kwa ndo kuniambia yale yote uliyokuambia wewe umemwambia Gome. Wewe mwanamke jaa ukweli wewe. Au unakaba. Sasa wewe ulikuwa nilikutuma ukamwambie? Ah, kilichokufanya kumwambia ni nini sasa? Umbea. Eh?
Bahati mbaya tu nilijikuta naongea.
Bahati mbaya wapi wewe mwanamke mbea? Yaani sija kutuma wewe ndio kumwambia yule. Mimi nilikwambia kama mpenzi wangu na niliamini wewe utaweza kutunza siri, hutomwambia mtu yoyote. Wewe ukatoa miguu yako kwenda kumwambia yeye, si ndio? Au mpata faida gani kumwambia? Ah, wewe kweli demu jao. Sio nini sasa? Na wakati ushasema.
Nisamee, nisamee kipenzi changu.
Ah, nikusamee nini? Ah.
Haitojirudia tena, nisamee.
Ushanivuruga hapa nyinyi. Mimi sielewi sasa hivi kichwa changu kishapagawa. Huyu tulikuwa tunakaa kwa amani tunaongea hapa. Sasa
Nisamee kipenzi changu, usinifanyie hivyo, usikasirike, unanikwaza.
ukitaka mimi nikasirike wewe usingeenda kumwambia yule. Kitu gani kilichokutuma mpaka kwenda kumwambia umpata faida gani? Umpata hela? Kakupa hela?
Hajanipa.
Umpata faida gani? Wewe umezingua. Ah, niache kwanza toka. Niache kwanza nitulize kichwa changu. Mtu naambiwa kitu alafu anaanza kusema ndio nini haya.
Bwana, nimekuita hapa na jambo moja. Jambo kuu, yule mwanamke wangu nimemfuatilia. Baada ya kumfuatilia akajua kwamba wewe ndio unaishi naye. Sasa basi, baada ya kujua kwamba wewe ndio unaishi naye, na ndio maana nikaamua kufanya jambo kwamba ile tulilozungumza kuhusu mambo ya biashara na nini na kadhalika, si hilo nilokuitia hapa. Nilokuitia hapa ni kwa kwamba wewe unaishi na mke wangu, aliyakuwa huyo huyo mwanamke unaishi naye wewe nyumbani kwangu mimi, anakuja anachukua matumizi anaondoka, anachukua matumizi anaondoka, anachukua matumizi anaondoka. Mapenzi hakuna. Lakini baada ya kumfuatilia nikaja kugundua kwamba wewe ndio unaishi naye. Kaka, hili swala unalionaje? Mimi ikiwa kama mwanaume mwenzio nateseka na hilo kitu, alafu kumbe wewe ndio ni chachu wa kuharibu mapenzi yangu.
Unajua nimekuja kwa kuwahi sana, ile kukimbizana na muda, nikijua tunakuja kuzungumzia masuala ya kibiashara, mradi tuweze kufanikisha haya mapambano ya maisha tulionayo. Lakini hata ile ambalo uloniitia naweza kusema ni zaidi ya biashara, kwani biashara hiyo haiwezi ikaenda kama mtu moyo wake haupo vizuri. Niseme samahani sana ndugu yangu, naomba unisamehe sana kwa hilo tukio. Ufuatiliaji wako ni ufuatiliaji mzuri na upo sahihi. Kiuhalisia mimi mwanamke ninaishi naye, na kwa muda wote ambao ninaishi naye sikuweza kujua kama akitoka kwangu anaelekea kwa mwanaume kuchukua matumizi. Nilikuwa najua anatoka kwangu anakwenda kwa wazazi wake. Mara kadhaa ameniaga akiwa kwamba bwana, mimi nakwenda kwa baba kwa ajili ya kuchukua hiki na hiki, na atatoka tu pindi ambapo mimi nitakuwa na uhitaji wa zile fedha. Sikulijua hilo kabla bro, kwa sababu mimi najua ni kwa kiasi gani mapenzi yanauma. Historia yako na yangu havina tofauti sana, isipokuwa ni kwenye swala la kugharamia tu. Mimi mwenyewe kuna mtu ambaye anaishi ndani ya himaya ya mtu, ila ni mtu ambaye ninampenda kuliko maelezo, na si huyu mwanamke ambaye naishi naye. Na ndio maana nimechukua maamuzi ya kuweza tu kumfukuza nyumbani kwangu, kwa sababu nimeona nitaendelea kuitenda dhambi siku hadi siku kwa kuendelea kumpotezea muda wake. Sina malengo naye, hakuna kitu ambacho mimi nitakihitaji kwake zaidi ya fedha. Samahani sana kwa hiyo, kwa sababu mimi yule mwanamke hayupo kabisa kwenye chembe ya moyo wangu. Ni mtu ambaye nilikuwa naishi naye kwa maslahi tu, kama unavyojua mazingira sasa hivi jinsi yalivyo. Ukimpata mtu ambaye yeye pekee kakuelewa na unajua kuna mazingira wewe kupata chochote kitu, basi una pretend. Kwa maisha niliokuwa nikiishi mimi na yule mwanamke ni namna hiyo, na muda huu ambao tunaongea mimi na wewe tayari mimi mwanamke nishamtimua baada ya kuwa amekwenda kwa baba yake kakosa fedha nilomwagiza, nikaona sina sababu ya kuishi na mtu ambaye hana manufaa kwangu.
Okay, sikiliza nikwambie. Kama alikuwa anakwambia kwamba anaenda kwa baba yake kwenda kuchukua su pesa, anachukua nini nini na nini na nini na kadhalika. Mzee, pesa ilikuwa inatoka kwangu. Matumizi yote ambayo mwanamke yule mimi nilikuwa namgharamikia, kwa sababu nyumbani kwangu anakuja anachukua matumizi, anaondoka. Anakuja anachukua matumizi, anaondoka. Sasa na ndio maana nakwambia hicho kitu kwa sababu wewe unaishi na mwanamke wangu, kwa sababu sioni mwelekeo mimi na yeye jinsi tulikuwa tunavyoishi, kwamba wewe ndio ulikuwa unamdanganya mke wangu.
Nadhani unaweza ukaona baadhi ya jitihada zake ambazo zinafanya yeye kuwa na mimi. Kwa mfano kiatu hiki na baadhi ya mavazi mengi sana umekuwa ukiniona nikivaa, zote ni jitihada zake.
Na hayo ndio makubaliano pekee ya yeye kuweza kuishi ndani kwangu, sio mapenzi brother. Lakini kwa kuwa hili nimeweza kulitambua na tayari mimi nimefanya maamuzi kabla ya kulitambua hili, ni kuombe samahani, naomba unisamehe sana.
Sasa kama pesa nilikuwa nazitoa mimi, anakuja anakupatia wewe. Jinsi gani ninavyoumia na hiko kitu ambacho unachoniambia. Naumia sana. Pesa kama hiyo unayosema kwamba sijui anakununulia viatu labda, mavazi na maisha yako mengine yote kwa ujumla, mimi ndo nahudumia. Na kuomba ndugu yangu, pesa inauma. Pesa inauma. Mapenzi yanauma pia. Usichukulie kitu kimzamzaa tu. Naumia kwa sababu natoa gharama zangu nyingi sana juu ya yule mwanamke. Kumbe anakuja anakuletea wewe. Anakuletea wewe. Okay. Mapenzi pia yanauma. Tena vibaya mno yani. Nadhani unaelewa.
Sawa brother, mimi nimekuelewa, na ndio maana nakwambia nimeshachukua hatua za awali za kumfukuza nyumbani kwangu, na laiti kama hili jambo ningeweza kulijua mapema, ina maana ningefanya maamuzi ya haraka zaidi ili kuzuia haya matumizi ambayo wewe unaendelea kuyatoa kila siku yasiyokuwa na faida kwa upande wako. Najua alikuwa hakuridhishi kwa namna yoyote, hana muda mwingi wa kukaa na wewe, muda mwingi alikuwa anakaa na mimi, nafahamu kila kitu, lakini ndio vile moyo wa mtu ni kichaka. Ila kwa hatua hii ambayo nimeifanya, naamini hana pa kwenda zaidi ya kurudi kwako. Ni mwanamke ambaye amefanya jambo la kijinga na udhalili wa kiasi kikubwa sana. Hapa nilipo najihisi nipo uchi. Huu ni ufara mkubwa mzee. Uwe na siku njema ndugu yangu.
Sawa. Se. Bora mfadhili mbuzi. Imani siku utakunywa mchuzi.
Yaani sikufichi, yani nafikiria mpaka natamani hata nijiue kwa sababu yani nashindwa kuelewa kwa nini mimi moyo wangu unakuwa unachezewa chezewa. Alafu kwa nini niruhusu nimpende yule mwanamke kwa nini? Yaani nakaa najiuliza kwa nini? Yaani sielewi kwa nini mwanaume peke yake ambaye anakuwa anateseka mimi kwenye mahusiano. Kuna babangu na mamangu wamekaa wameishi tangu wakiwa vijana mpaka wamefikia umri huu. Wapo wanaishi. Sawa, kama mimi nimekosea, mimi sielewi. Lakini inakuwaje anaweza kuchukua nguo zake na kila kitu nyumbani kwangu anaondoka?
Kwanza pole sana ndugu yangu. Changamoto za kibinadamu ni sehemu moja ya maisha ya binadamu. Kwa nikusihi tu kupitia hili, mtu mwenye dhamira ya kweli na nia njema washindwe na akakata tamaa kamwe. Kwa hiyo kuondoka kwake na nguo sio solution ya wewe kutoka kufanya mambo yako. Nikusihi sana mwana wa Filipo.
Jacobo hujui. Jacobo hujui unachokizungumza hujui. Mapenzi yanauma Jacobo, mapenzi yanauma. Hujui ninavyoumia. Hujui ninavyojisikia Jacobo. Hujui. Hujui. Wewe unajua mwanamke nampenda kiasi gani mimi yule?
Sawa, najua hilo nafahamu, ndio maana nakuomba tafadhali, niko chini ya miguu yako. Utapata.
Napata wapi mimi namtafuta, nataka nimpate mimi nijue arudi nyumbani kwangu. Yaani mimi ninachohitaji arudi. Yaani sihitaji kitu chochote unachokizungumza wewe, ila mimi nahitaji mwanamke wangu, mke wangu arudi nyumbani kwangu tu. Yaani arudi basi, basi. Mambo mengine basi yataisha. Mimi sitaki jamani, mimi nachoka, nachoka. Isa nachoka, nachoka.
Please, please, please my friend, cool down. Mwana wa Filipo, fungu lako lipo, na kama lipo basi amini hivyo.
Usikae katika situation ya ifikie tamati uje upoteze maisha yako kwa sababu ya vitu vingine ambavyo vinawezekana kabisa vikamulika ndugu yangu. Wewe wa kiume.
Ah, okay. Basi nimekuelewa. Shida inatosha, inatosha. Inatosha, naomba niache.
Kaka James, habari yako?
Ah, salama.
Uko poa?
Namshukuru Mungu. Karibu.
Zatoka juzi.
Kiufupi naweza kusema ni salama. Namshukuru Mungu japokuwa ilinipa changamoto sana ya mawazo na ilinifanya niweze kufikiria sana na kuumia zaidi kwenye moyo wangu.
Na mimi ndo kilichonileta hicho kwa James. Mimi nilikuwa naomba tu. Nilikuwa naomba utusamehe. Umsamehe mamangu na unisamehe mimi pia, sawa?
Kwani wakati ule nilikuwa na machungu, afu nikaja nikaongezewa tena machungu. Ila nimekuja nimetafakari, nikagundua ni hali ya kawaida kwa sababu ni hali ya maisha yangu ambayo nayapitia kwa wakati huu. Yamejawa nuksi, vikwazo. Na ndio maana mama tu amekuja ghafla binivu, yani basi hata na salamu.
Kwa sababu yule ni mzazi, ni mamangu yule kabisa. Alafu ukiangalia katukuta katika mazingira yale, na ukiangalia mwanaume mwanamke, lazima afoke, lazima awe ana panic kama vile. Kwa mimi nilikuwa naomba tumsamehe mama na pia unisamehe mimi.
Usijali. Mimi nimekuelewa na pia nilipenda sana support yako, kampuni yako, na umeonyesha wema sana kwangu mimi. Kwa hiyo sina budi kusema kwamba mimi nitaacha kushindwa kukusamehe. Nitakusamehe kwa sababu umekuwa ukinikea, unanijali. Kwa hiyo sina sababu ya kutokuacha kukusamehe.
Lakini pia mimi nilikuwa nataka nijue, hivi ni kitu gani ambacho kimepelekea wewe na mke wako mkagombana, yaani mkaachana? Kwa sababu alivyoondoka kama mwenyewe unavyosema, kaondoka kabeba vitu vyote humo ndani, kakuacha wewe kama wewe, kaondoka kwa jazba, kwa hasira, maugomvi. Ni kitu gani ambacho kimepelekea hivyo mpaka mkagombana hivyo?
Yaani nikisema nianze kukuhadisia historia nzima ya mimi na yule mwanamke kuachana au mke wangu, ni kitu ambacho hakieleweki. Ila kinaeleweka kwa sababu nimeshakaa nimetafakari, nimeangalia background yangu, nimegundua kuna shida. Kwa sababu kosa ambalo lililofanyika ni kosa la kibinadamu, yaani kama mwanadamu tu. Ila anashangaa akachukulia maamuzi ya hasira, nguvu, jazba ya kupitiliza, na akaamua kukusanya kila kitu cha kwake na kuweza kuniacha peke yangu. Sasa nikabaki na tafakari, hii shida ni nini? Lakini kwa sababu kosa nililofanya la kawaida, ni la kawaida sana. Ila baadaye nikaja nikatafakari, nikasema haya ni ya dunia, ya ulimwengu ambayo yamenikuta. Kwa hiyo sina budi kwa wakati huu kupambana nayo. Na kwa wakati ule ambapo uliponikuta, nilikuwa na uwezo wa kunywa hata sumu au kujinyonga. Kwa hatua niliyoko nimefikia.
Usifikie huko. Yaani mimi, yaani nikushauri tu, nikwambie tu kitu. Mimi nitakuwa kama vile mfariji wako. Yaani fanya imagine kama mimi ndo mkeo, nitakuwa nakufariji muda wote, tutakuwa karibu wala usijali. Yaani hiyo sio kunywa sumu, sio nini hivyo vitu hapana. Sawa.
Sabrina, kifupi tu mimi niseme kwanza nilikukubali, nilikupenda kwa faraja yako, kwa kunikarimu, kwa kuniweka karibu, kunifariji. Hilo tu niliweza kufurahi kuwa karibu na wewe. Kwa haya mengineyo tuseme tumwachie Mungu, na nimeshaacha pia hayo nimeacha kuyafikiria sana mambo ya familia, mambo ya mke, nimeacha kuyafikiria kwa sababu nimeona yananitesa akili na siwezi kupata jibu. Kwa hiyo nashukuru sana kuwa karibu na wewe.
Basi sawa, usijali, tutakuwa pamoja.
Ila mama mkorofi yule.
Mzoee ndo alivyo.
Ni hatari.
Vipi lakini?
Kama sawa.
Kama kaa. Uko poa? Sasa nisikilize, unasikia?
Kabisa.
Ah, ndio nimepata kitoto cha 2000 mwanangu, darasa saba hivi nimekiacha hapo geto mwanangu, kina barabara mapaji kwa sababu nyumbani wazazi tunaelewa. Nini kinaogopa kupata mimba? Sasa kama kinaogopa kupata mimba, dogo wangu tufanye chap chap. Nichukulie kwanza kondomu hapo mara moja hapo nikaisha hapo.
Oa, sikia, acha mapepe, acha ujinga basi.
Acha ujinga vipi mdogo wangu wewe, hii hatari mwanangu. Juzi tu hapo nimetoka kwenda kuchukua dawa za nanili. Dawa za UTI gono lea huko. Mola hatari mdogo wangu. Naomba nikimbilie tu chapo hapo shemeji yako ataondoka.
We. Sikia, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho cha kijinga. Yaani unaona kabisa unafanya ujinga alafu unanegeza mimi kondomu.
Mdogo wangu.
Au dukani upajui au?
Ah, saa saba wale mdogo wangu, hebu fanya hivyo.
Saa saba nini? Nenda mwenyewe bana, mimi usiniambie wewe.
Hebu ngoja nifike chapo, ngoja nichukue.
Sharibika. Yaani mtu anacho kwanza vitu vya maana anawaza mambo ya ujinga ujinga tu. Na kama mtoto akili zake bwana.
Wada,
Abe,
naomba kujua siri ya maisha yako hata kidogo.
nitakuhadisia lakini kwa ufupi tu. Mimi ni mzaliwa wa Tanga, nimekulia huko, lakini bahati mbaya wazazi wangu walifariki nikiwa bado mdogo. Hapo ndo maisha yangu yalianza kuwa magumu sana, nilianza kuteseka hapo. Nikipata kazi siku mbili kazi na kufa, ndugu walikuwa wanioni, nilikuwa mtu wa kuteseka, jua langu mvua yangu. Nikasema basi labda nijichange change, nitafute wala upesa, labda nikija daa maisha yangu kidogo atakuwa afadhali. Lakini ndo yale yale tu afadhali ya jana. Nikitafuta kazi siku mbili naachishwa, nafukuzwa. Nikisema labda nijaribu kuishi na mwanaume, naishi naye hata wiki haiishi, tunaachana. Yaani nimekuwa ni mtu wa mikosi, ni mtu wa nuksi tu. Yaani sasa imefikia stage mpaka nishachoka, yaani nimechoka na haya maisha, natamani kufa, natamani nife tu, nimechoka kwa nilikuwa naishi na mwanaume niliyempenda, lakini kumbe yule mwanaume hakuwa na hisia na mimi, hakunipenda kwa dhati, ila ni kitu tu alichokuwa anakipenda kutoka kwangu. Alikuwa anapenda ni kile ambacho nachokihangaikia, alikuwa anapenda kile ambacho nakitafuta.
Natamani kuendelea kuishi na wewe kwa mara nyingine. Unanihakikishia kitu gani? Kwa sababu ushanichuna sana, ushaniumiza sana, na mpaka hivi sasa sielewi kwamba ni nini kinaendelea.
Naomba nikuahidi kitu kimoja tu, nitakuheshimu, nitakujali, kukupenda na kukuthamini pia. Nitaachana na upuuzi wote uliokuwa nafanya. Kikubwa tuwe pamoja na mimi.
Vipi ndugu wangu, huyo mtu anayekuja ipo tayari? Na yuko serious na hichi kitu ulichomwambia? Sio anakuja hapa anatuangusha kama unavyojua mtu mwenyewe yule pale, nishamwambia kila kitu kipo sawa, sio anakuja hapa anatuambia oh sijui hivi. Isije kawa hivyo kama unavyojua, kama nilivyokuelezea. Ni kweli?
Yaani uko vizuri kijana handsome.
Sio kaniangusha.
Yaani kitu kimejoka, mtoto yuko vizuri. Yaani handsome wa maana. Mwenye fahamu sana una data.
Kama unavyojua tumemtafuta vitu vyake, si unavijua vitu vyake?
Yaani nakwambiaje? Yaani yuko vizuri HB wa maana.
Muite tumuone.
Yupo njiani anakuja, nishamwambia. Kwa hilo ondoa shaka.
Hamna bwana.
Ala. Chekuchomba.
Hey, hey. Ai. Naona meza imependeza isi.
Vibaya mno.
Au sio?
Karibu.
Ah, asante.
Mudumu. Msikilize.
Ah, naomba safari. Acha nianze na safari kwanza. Ya moto. Safi kabisa. Asante, acha tuanze kuibariki kwanza meza. Ndio.
Bwana hapa, yani hii kwa ajili yako, tulikuwa tunakusubiri wewe tu hapa.
Ndio. Aha.
Kama hivyo bwana. Ile issue imekamilika. Imepatikana jimama nataka kulelewa. Wanasema lishangazi. Vijana wa mjini wanasema lishangazi. Ndio michongo ya nani ya udugu wangu?
Shangazi. Aise, hujakosea.
Lenye mambo yake, lenye vitu vyake. Toto la 80 lakini ukiliona kama toto la 2000.
We, niambie.
Ala. Yeye nakwambiaje? Toto chuchu saa 6. Ukiangalia huko tena aka.
Mashallah. Basmati.
Toto limenyoka, toto pambe, vijana mjini anakwambia.
Rangi ya mtume kabisa ile.
Halo. Yuko vizuri.
Sifa zote anazo.
Nakwambiaje? Kuhusu mkwanja wa kumwaga. Yale mambo yako yale.
Aise, umenifurahisha sana.
Ala.
Umenifurahisha sana. Wacha tupige kwanza fundo moja kupongeza jitihada zako.
Yaani nakwambia sasa hivi umeukata.
Eh bwana. Ah, kwa kweli umenifurahisha.
Ila changamoto moja. Ameathirika. Sasa mbona hivyo tena vipi?
Katika siku ambayo tajiri umezingua ni leo.
Nini sasa?
Hapana, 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 hapana.
Nini sasa mbona mbwela hivyo?
No, unajua mara nyingi dili unazoletea ni dili ambazo zilizonyooka.
Ah.
Hiyo dili tayari ishapinda mpaka hapo. Sasa mtu ameathirika na wewe mwenyewe unajua mimi nafanya haya yote sio kwa ajili ya kujineemesha tu, kwa ajili ya kuandaa maisha yangu ya baadaye na watoto wangu. Na focus kwa ajili ya familia yangu. Baadaye watoto wangu wasije kuishi maisha ambayo hayaeleweki. Ndio maana naamua kujiriski katika vitu kama hivi. Unanitafutia mshangazi, sawa? Ameathirika. Mi baadaye nakwenda kujenga vipi familia yangu? Kwa sababu huyu mtu sina ndoto naye mimi ya kuweza kumuoa, sina ndoto naye ya kwenda kujenga familia na yeye, kwa sababu najua fika kwenye familia yangu hawezi wakakubali hili swala na hawezi wakampokea. Itakuwaje hapo kwa mfano?
Sasa unaogopa nini? Angalia vijana wenzako sasa hivi wana maisha mazuri, wanalelewa na mishangazi hawa. Wewe unaogopa nini? Ukimwi jambo la kawaida sasa hivi.
Kumbe na
Unaogopa nini? Sasa hivi ukimwi jambo la kawaida tu. Ni kama ugonjwa unaumwa kichwa, unampa panado unapona, maisha yanaendelea. Wewe unaogopa nini?
kumbe nimezungukwa na mashetani.
Shoga yangu mtu gani umeniletea? Nimekwambia niletee mtu ambaye
Ukimwi ulikuwa enzi za zamani huko, miaka 90 huko.
La.
Yaani unapenda sana kuniangusha mshikaji wangu. Ukimwi zamani. Sasa hivi watu wanaogopa sukari, malaria, UTI sugu, watu ndio wanachokiogopa. Mbona kwa hivyo na mbwela bwana, vitu vingine vidogo tu.
Haya ndo alomponza Adamu haya. Yaani hapa tayari nimezungukwa na mashetani pande zote mbili, namna ya kuchomoka sina.
Yaani wewe poa, yaani nakwambiaje? Halo. Alete maneno. Miaka mingapi? Eh? 18, 20, 22. Haina shida, mimi nitafosi. Nipe ofa yako. Wewe jiangalie, 150 unampata nani? Ongeza hata 180. Sasa 80 unampa yule, unampa shilingi ngapi? Mwenyewe abaki na shilingi ngapi? Malizia kona hiyo. Unajua sasa hivi bila udalali hamna kitu hapa. Ah, 200,000 fresh. Ah, fresh, 200,000 fresh. Haina joto hiyo. Binti yangu. Binti yangu. Mtoto minalawali, mtoto rangi ya mtume. Mashallah. Umeshiba mama? Mimi nataka kununulie chips mwanangu leo. Nataka nikupeleke saluni mama. Nataka ukanue gauni, ukanue nguo uvae upendeze. Kuna jitu limejitokeza. Linatoa 100,000. 50 nakupa wewe. 50 tunao mazagazaga ndani. Tunajua hata mchele nini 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 tunaweka ndani. Lakini unaenda kwa nani mara hii?
Hii mama.
Nini?
Yaani mama unaniuza mimi mwanao?
We acha ushamba wewe, vipi wewe?
Ah.
Mara moja tu.
Mama mwenyewe unajua mimi na hivyo vitu tofauti kabisa, mimi siwezi nikafanya hivyo vitu. Tafuta mtu mwingine au tafuta namna nyingine ya kumridhisha huyo kaka, mimi sitaki.
Kuwa kama mtoto wa mjini, bado kuwa kama mtoto wa mshamba, kuwa kama mama yako. Hebu niangalie kwanza mama yako. Mama mtoto anapenda kuniangusha wewe.
Kwa hiyo mama mimi unaniuza.
Nakuuza vipi?
Mtafutie mtu mwingine, mimi hapana. Wewe mwenyewe unajua mimi na hivyo vitu tofauti.
Ili na ile jicho la kuta nalo.
Ah. Sasa mimi mwanaume wangu.
Au unapenda mambo ya kimaskini kama vile jitu alieleweki, eh? Jitu ovyo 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 kabisa. Kuwa mjanja kama mie mama yako hapa mjini wewe.
Mama, tafuta namna nyingine, mtafutie mtu mwingine, mimi siendi.
Namna nani?
Mimi sitaki bwana.
Wewe mtoto vipi wewe?
Tafuta namna bwana, mimi sitaki.
Nakwambiaje utaenda mara moja, kwani kitu gani? Wewe mtoto mjinga ni mtoto kama sijakuzaa mimi vile. Unaacha beza zako za kishamba. Sasa nakwambiaje, kama ulichangia tofali humu ndani utakaa, na kama hujachangia tofali humu ndani leo unaondoka. Toka na mtoto mishamba kama wewe, pumbavu mkubwa. Eh?
Mama, sasa huo muda ambao unashati hapo, si ungeenda kunjika chai lakini. Njaa inauma bana asubuhi. Wewe nipe hela mimi nikachukue vitafunio hapo. Ukabandike chai asubuhi, njaa inauma. Wewe una shati tena.
Pumbavu wewe. Hela chai inatoka? Sina kuuliza wewe. Hela chai inatoka wapi?
So kwa mama mimi nitakuwa nashinda na njaa humu ndani si.
Sio utakupo huli. Yaani huli. Sio nitakuwa, yaani wewe huli.
Sasa mama huko kunyanyasana, haki ya Mungu huko kunyanyasana. Yaani mimi nifanye kazi ndani afu mimi nisiwe nakula. Wewe unakula wapi? Na wewe unashinda na njaa au?
Unajua mimi hela naitoa wapi? Sina kuuliza wewe. Unajua mimi hela naitoa wapi? Wewe mpumbavu nini wewe?
Sasa wewe si jukumu lako.
Au nikupe si ya mafanikio hela ninapotoa?
Ah. Mimi
Mwanangu mpaka alipofikia bado mimi unaona bana kunyanyasa. Wewe yaani ushafika miaka 18. Tunatokea dili tunafanya wote. Sasa nakwambiaje? Hapa mwendo wa kufunga bila kutiania.
Mimi kama mambo yenyewe ndo mimi siwezi. Yaani mimi ndio nakufanyia kazi ndani afu unanishindisha na njaa.
Ndio nakwambiaje? Sio nakushindisha, ndio utashinda.
Ah, toa vyombo vya. Osha mwenyewe basi na hivyo vyombo. Sasa unaninyanyasa vile. Ah.
Kwa mjinga nini? Na anakunyanyasa naye anajinyanyasa mwenyewe. Ukiona vipi kwa baba yako? Tusielelezane. Vipi udugu wangu? Ulimwambia?
Hapana, sijamwambia maana kijana mwenyewe sio siku ulivyomwambia akashtuka. Kwa mimi sijampigia, afu ukiangalia mtu mwenyewe tunaheshimiana naye. Nikatafakari kumpigia simu kwa kweli udugu wangu.
Yaani umeharibu. Udugu umeharibu. Kwa sababu wewe umeshampanga na akashakubali kila kitu. Akija namwambia nini? Maana mtu wake alikuwa naye kashapiga chini. Anajua mambo yapo huku. Sasa huku naye nakutegemea mwenzangu naye umeachia pale pale. Sasa inakuwaje? Kwa sababu mimi mtu nishampanga na yuko fresh. Wewe tu. Sasa akinifuata mimi, yaani achelewe, sasa hivi simu zitaita nafanyaje? Eh? Nimganjie cha kwake kwa sababu yani ni lazima atanitafuta. Hivyo ningempa cha kwake, cha kwangu katia mfukoni, na nikaenda kujipigilia kidali, maji baridi.
Sasa sikia nikwambie udugu wangu mimi. Hamna shida, utampigia simu, utamwambia atakuja.
Bwana fanya hivyo.
Hamna shida, iko vizuri.
Fanya hivyo, mimi mtu wangu ana ngwele wala nini? Kanyoka kama lula hivi.
Basi poa, mimi nitampigia, nitampanga.
Usiniangushe. Tupishe na mazungumzo na mgeni.
Bwana, ni jambo ambalo limenileta hapa ni kuhusiana na lile swala tulizungumza. Kama unavyojua, sina shughuli nyingine ya kufanya isipokuwa ni hiyo tu, na sisi wengine ni kama vyombo vya usafiri. Unakuta mtu ata request huyu, mwingine huyu, mwingine huyo, mwingine huyo, na mnashindwa kukubaliana na hayo maombi yote yanayonifikia, kwa sababu najua kuna mtu wa maana ambaye tayari nimeshaweza kuzungumza naye. Vipi, nimefikia wapi na ndugu yako?
Huyu mtu bwana yupo, ila alipatwa na dharura. Jana nilimcheki muda jioni, yupo njiani anarudi. Kwa hiyo kwa hilo ondoa shaka kabisa.
Sawa madam, lakini kama mtu tayari ameshakubaliana na hali ambayo uliweza kumhalisia, natumai umempa uhalisia wangu wote, wasifu wangu wote anao, na yeye ameweza kukubaliana na hilo jambo.
Nitamkumbusha, si unajua binadamu.
Okay, sawa, haina shida basi, mambo tu yasiwe mengi. Kiuhalisia hapa nina changamoto ya kiasi kidogo cha fedha, kwa hiyo kama kulikuwa kuna uwezekano kwa baadaye ukipata muda jaribu kuzungumza naye nipate hata angalau basi. Unaona nimekula suti afu simu mfukoni sina, inakuwa aibu. Fanya mambo ndugu yangu.
Usijali. Kwa hilo usijali.
Si unajua tena hatuna kazi nyingine tofauti na hizo. Kwa hiyo fanye basi mambo, jaribu kuwasiliana naye, umwambie mahitaji mengine aweze kuendelea, kwa sababu tayari yeye kashatambua mimi nimekubaliana na ombi lake, na yeye anajua wajibu wake ni upi kwangu, mimi huku nafahamu kabisa wajibu wangu ni upi kwake. Fanya basi mazungumzo naye tuweze kupata chochote kitu tuishi bwana. Maisha magumu haya.
Maana unajua mjini hapa, kwa sababu jana nilimcheki ndio akaniambia yuko njiani narudi. Mimi mwenyewe sina mazingira yangu. Upate nipate. Kwa hiyo usiwe na shaka. Mwenyewe hapa nikopo nimejiandaa nitoke kama ulivyosema. Mbona nyekundu sina. Ndio namtegemea yeye tumfokoe. Ehe. Kwa hiyo hapa wewe nitamcheki nimwambie atutumie hata kidogo. Ehe. Yaani hizo habari nyingine niachie mimi. Yaani ondoa shaka. Koti sasa hivi litatema hilo.
Haina shida, itakuwa jambo zuri.
Yaani kwa hilo ondoa shaka kabisa yani. Maana unajua mjini hapa.
Basi kikweli mimi hilo ndo lilonileta hapa, kwa sababu naona siku zinazidi kwenda, mambo hayaeleweki mfukoni, na ninashindwa kukubaliana na mtu mwingine. Unajua kazi zetu zile za kimikakati, mkataba huu kwamba ukishaingia kwenye mahusiano na huyu ni huyo tu. Wewe unajua namna gani vipi wanatubana hawa watu.
Au sio?
Kwa sasa ningekubaliana tena kwa mtu mwingine, ungeona kama mwanangu amekupa dili, umefanya hivi na hivi na hivi, ungenilaumu zaidi.
Mwamala utakuwa.
Sasa haina shida, mimi nadhani nisikupotezee muda sana. Kuwa na familia hapo, pengine kuna mambo mawili matatu nilikuwa mnaelekezana, basi acha mimi nikuache. Kilichonileta zaidi ni hicho, ni kujua tu maendeleo yamekuwaje.
Ondoa shaka. Ondoa shaka, mambo yako bulbul.
Haina shida. Okay, basi sawa.
Haya bwana, karibu.
Nadhani tuwasiliane muda mchache.
Usijali. Na ikiwa fresh nitakuanza mimi. Haya.
Karibu sana.
Asante sana ndugu yangu. Asante
Kitambo.
sana. Na hapa katikati kulikuwa kuna changamoto mbili tatu, si unajua mambo yetu mjini. Mitikasi hapa na pale nini, lakini kuna habari nilizozisikia nikasema hapana, hata kama nipo busy kiasi gani, acha nifikie ndugu yangu hapo nimpe pole. Aisee, pole sana.
Asante. Kwani kwa wakati huu naweza kusema kwamba nimeshapoa. Namshukuru Mungu naendelea vizuri. Unajua ni tofauti kidogo na kipindi cha nyuma, hizo siku mbili tatu zilizopita. Kiukweli naweza kusema nilikuwa natamani kufa. Yaani kifo nakihitaji mwenyewe, sio mtu anilazimisha. Nilikuwa mwenyewe natamani nipumzike, niondokane na hii dunia kwa karaha na shida na maumivu nayokutana nayo. Lakini kwa wakati huu niliweza kupata jibu, nikaweza kupata jibu, nilipoweza kupata jibu najisikia vizuri sana.
Ndio maisha jinsi yalivyo. Unajua, huwa najaribu kuzungumza na vijana wengi sana wenye rika yetu ambao bado wanaona mahusiano ni biashara nzuri kwao. Ndugu yangu, hakuna biashara yenye hasara kama mahusiano. Faida yake inaweza ikawa ni huyo mtoto tu, na pengine hata mtoto anaweza akawa sio kwako.
Unajua ulichokizungumza kweli na kinaingia katika ubongo vizuri sana. Labda nizungumzie kitu kimoja. Hadithi yangu fupi ya maisha yangu ni kwamba niliweza kumkabidhi maisha yangu yule mwanamke Nilimpenda kwa asilimia zote, moyo wangu wote na kila kitu changu, na sikuweza kumficha hata kitu kimoja. Lakini kitendo kilichonifanya niweze kutambua madhaifu yangu na kwa nini ameniumiza hivi, ni kwa sababu tu hapo nyuma, kipindi cha nyuma sana, niliweza kutongoza mwanamke wa mtu au mke wa mtu kifupi. Kwa yule mwanamke nilivyomtongoza, mwanamke alinijibu majibu ya kalaa sana na kunitukana vibaya na kunidhalilisha. Lakini hakuishia hapo. Yule mwanamke alikwenda mbali sana, alikwenda kumpa taarifa mume wake na akawapa taarifa majirani na marafiki wote. Picha likaja, kila nikitembea mimi mtaani au njiani, kila nikikutana na mtu ananiambia mimi ni mwanaume ambaye anachukua wake za watu. Unaona tofauti hapo? Mimi nikaanza kuonekana mtaani kituko ambaye naiba wake za watu na sifanyi majukumu yangu ya msingi, ila nilitongoza siku hii moja. Sikufichi, moyo wangu uliuma sana, nilipatwa na jazba, hasira kali ilitawala katika mwili wangu. Sikuweza kulifumbia macho hili jambo. Nilisafiri umbali mrefu sana kumtafuta yule mwanamke, na Mungu alinijalia niliweza kumkamata na kumpata. Niliweza kumwadhibu vikali mno, nilipiga nusu kufa. Wallahi, yule mwanamke alibakia kidogo sana kupoteza uhai wake kwa kipigo changu, kwani nilikuwa na hasira mbaya sana. Aliponifuata kwa hasira na maumivu makali na kuweza kunieleza kwamba aliweza kuzungumza maneno mawili tu, akasema kama tutaendelea kuishi hapa duniani ukiwa hai na mimi nikiwa hai, sitoweza kufanikiwa kupata mwanamke yoyote au mke na kuweza kuishi naye. Akawa ameondoka kwa uchungu na maumivu makali sana. Kuanzia pale mimi maisha yangu yalibadilika. Maisha yangu yaliingiwa na vikwazo, mikosi, yani vigingo vingi, vizuizi vingi vya maisha yangu, hasa vya mahusiano. Watu wote ambao walikuwa wakinipenda wote wakaacha kunipenda. Basi nikagundua hiyo ndio changamoto ambayo imesababishia mpaka mwanamke wangu mimi kuondoka.
Aisee, pole sana. Ni changamoto tu za kawaida, na kiuhalisia historia yako inaweza ikawa ni historia nyepesi tu ya kawaida ukilinganisha na historia zingine ambazo zinatokea, historia ambazo tunazisikia masikioni mwa watu kuhusiana na masuala ya mahusiano. Kilichokutokea wewe, naweza nikasema hata mimi kuna upande fulani kiliweza kunitokea, lakini hakikufikia hatua ya mtu kunitamkia maneno kama hayo au kupata madhara ya upande huu ambao mimi nilipata madhara tu ya anguko la kiuchumi. Kuna binti niliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, na binti yule kuingia naye kwenye mahusiano ilikuwa ni huruma yangu tu, kulingana na siku ya kwanza mimi na yeye kukutana, mazingira niliyomkuta, basi moyo wangu kama binadamu ukajawa na maumivu mazito. Akili ikatamani kumkataa, ila moyo bado ukanisisitiza kwamba huyu ni binadamu, msaidie. Kifupi, historia ya yule binti, alifiwa na mzazi wake wa kike, akabaki na mzazi wa kiume ambaye na yeye hakuweza kustahimili kuishi peke yake, akatafuta mwenza wakaishi naye. Hapo ndipo maisha yule binti yalipoharibika. Baba akawa hatoi matumizi ya aina yoyote zaidi ya kulipa ada chuoni, na hakuwa na namna nyingine ya kufanya yule binti, ila namna ilipatikana baada ya mimi na yeye kukutana, kwa sababu nilimchukua na kumkaribisha ndani kwangu. Matumizi yote yalikuwa yakihitajika chuoni mimi nilikuwa ninatoa, ukiachilia ada tu ambayo baba yake alikuwa analipa ya kwake au ya kwake.
Mambo mengine madogo madogo kama unavyojua watoto wa kike. Ikawa free. Ilichukua muda mfupi sana wa kipindi cha furaha yangu mimi kwake, ila kipindi kilichokuja kilikuwa ni cha maumivu na majuto makubwa moyoni mwangu. Na hapo ilikuwa ni baada tu ya yeye kusahau maumivu aliyoyapitia na kukumbatia furaha aliyonayo kwa wakati. Ndipo alipotupa msaada wangu mbali na kuniona tena mimi sifai. Wanaofaa ni wale wanaokuja kunisifia kwa mabadiliko ya maumbile yangu. Ndugu yangu, iliniuma sana sana. Nakumbuka yule binti alipata ujauzito, na kwa bahati mbaya waliokuwa wanashare naye mahusiano, licha ya mimi kuwa nawafahamu na kuwafumania mara kadhaa ndani kwangu, walikataa kuwaruhusu. Kwa kuwa niliapa kumsaidia, nilimsaidia anajua hilo tena. Nikambeba mpaka hospitali na kunimilikisha ule ujauzito. Lakini bado kwake haikuwa msaada. Ukiwa na miezi 5, sijajua wanawake huwa wanazungumza lugha gani hadi wanafikia hatua ya kufanya vitu ambavyo vina athari kubwa kwa watu wengine. Waliamua kutoa mimba. Nikiwa sipo asubuhi, nimeamka nimekwenda kwenye mambo yangu. Napigiwa simu mchana, napewa habari hizo, nikaambia bana, mchukueni mpelekeni hospitali. Kwa neno langu lile ndio lilinifunga mimi, wakiashiria kwamba mimi najua kitu nilicho kifanya. Na kwa muda huo rafiki yake kamfungia mlango ndani, kaanzia polisi kwenda kutoa maelezo kwamba mwanaume wake kampa dawa za kutoa ujauzito, kamfungia ndani, kaondoka. Kwa hiyo nilipofika pale kulikuwa hakuna mjadala mwingine wowote zaidi ya kukamatwa na kuwa chini ya mikono ya sheria. Ndani ya wiki 2 kituoni kwa kipigo kizito, wiki moja hospitali kutibu yale majeraha na maumivu. Yeye alitumia nyakati hizo tatu kusafisha chombo changu. Kwa hiyo kuanzia hapo nimekula kiapo, siwezi kuwekeza moyo wangu kwa mwanamke, ingawa kapo ambako kidogo kanateteresha, nikikaona kuna namna fulani hivi na feel, lakini akili na mawazo nimewekeza kwa hawa watu. Bro, kuna watu wana fedha, kuna watu tayari wameshajikusanyia, muda huu wanahitaji furaha tu.
Watu gani?
Japo akili yako nzito sana ndugu yangu. Hivyo ushangae nanyuka namna hii,
Nimeshangaa yaani leo ghafla hii sasa hivi unaishi kwenye suti.
alafu jua kali. Ina maana hii ngoma imekuja special ndani na AC. Mimi sisikii joto hapa.
Acha utani bwana.
Ni shangazi.
Nishangazi tena.
Wewe bado akili na fikra ipo kwa watoto 2000? Brother, hata uwe na mabilioni ya fedha, utawagharamikia kwa kila kitu, utawaonyesha kila aina ya thamani ambao wewe unajua nikimfanyia hivi mwanamke wangu atakuwa very proud. Ile proud wataigeuzia kwako ya kupiga kenchi kwenye paa.
Inakuwa proud ya kenchi au proud ya kujisifia?
Wao hawataamini, yaani kwenye akili zao wao hicho kitu hamna. Wao watakugeuza kama tambala na kuona ni sehemu ya kuchota. Sana sana hata kama una miaka 18 watakuita sponsor.
Wewe unataka kuniambia kwamba umeshakuwa chama cha mishangazi?
So dakta, na hata muda huu ambao ninazungumza mimi na wewe, nimetoka kwa madamu mmoja ni mtoto mzuri, ananitafutia michongo mikali sana na ninaishi naye poa tu.
Yuko mtaani hapa?
Yupo mtaani, ndio. Yupo mtaani. Sasa hivi siumizi akili kwamba eti kanipita sio na visketi sio na vinini na nini za nini?
Mimi watu wana request. Yaani hapa ninapotembea mimi ni Uber, ni farasi, ni Bolt. Pesa.
Sasa mimi huko nadhani nikisema niingie nitafeli tu kama kawaida, kwa sababu yule mtu kashaweka laana yake na mikosi yangu juu yake, mikosi yake juu yangu. Mimi nafikiria ni jinsi gani ya kuweza kujiokoa kwanza kwenye hili tatizo, afu mambo mengine yaendelee. Ndio jibu nililolipata katika maisha yangu.
Bro, umri huo bado unafikiria nini? Ina maana hujui kitu alichokifanya? Huyo kaenda kwenye mahakama za mtaa, hajaenda kwa mchungaji wala shehe. Hakuna mchungaji wala shehe ambaye anaweza akakaa chini kwa ajili ya kukutia laana wewe au kukupa mikosi na nuksi. Yule amekwenda kushtaki mtaani. Mchungaji angerejea kwenye maandiko, samehe 7 mara 70. Huyo kaingia kwenye mahakama zetu za mtaa, watu wamepiga kitu kitu kipo. Kwa hiyo na wewe huwezi hili swala ukaenda kulitibia kiimani zaidi, kwa sababu jambo lolote ambalo linahusisha imani ya dhati linahitaji uvumilivu na muda. Ukiwa tayari kuwa mvumilivu na kungojea huo muda ambao wewe utakuwa sawa, right? Ila kama haupo tayari, basi na wewe nenda kule kule. Utapiga kwa wa kwanza anaweza akafeli, utapigwa kwa wa pili utafeli, ila watatu hatakosea, atajua namna gani vipi ya kuondoa changamoto yako na utarudi katika hali ya kawaida. Sure.
Lakini sasa mbona hayo mambo mimi siyajui? Mimi namtegemea Mungu na muamini Mungu kwamba ndio anaweza kufanya maisha yangu yakabadilika. Na nini hivyo?
Sio mbaya. Ujio wangu mimi nilikuwa nikukupa pole tu ndugu yangu. Kuna nabii alisema yake Mungu mpe Mungu, ya Kaisari mwachie Kaisari. Mungu anahitaji imani yako thabiti. Ila anapotokea mtu anataka kukudhuru, kashika kisu na unajua kikuchoma utakufa, ukasema Mungu atakizuia kile kisu, bro, umejiua mwenyewe. Chukua muda ufikirie, tafuta mtaalamu, mambo yakae sawa, yule atakuwa na rafiki yake. Mimi nitakupa pasi tu mwanangu.
Karibu ndani basi.
Amna, nilikuwa napita. Mimi nimepita tu hapa, nimekuja mara moja kwa ajili ya kuhakikisha nakupa pole ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo nadhani tutaonana tena.
Basi nasema asante. Acha nitafakari niangalie naweza nikafanya vipi maisha yakawa bomba. Au sio? Karibu sana Kasai.
Na haina tatizo mzee.
Karibu sana nyumbani.
Endelea na notes zako.